Ikiwa zimesalia siku 22 kabla ya Wakenya kuelekea debeni kufanya maamuzi, mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya walikita kambi kaunti ya Nairobi hii leo wakiuza sera zao eneo la Kibra ambalo linakisiwa kuwa ngome ya mgombea wa urais kupitia tiketi ya Azimio la Umoja Raila Odinga.
Nataka mjitokeze mueneze hiyo injili kila mahali. Hii Kibera ni bedroom yangu, sivyo? Sitaki kuona kitu kingine hapo.
Odinga ameahidi kutekeleza manifesto yake kikamilifu punde tu atakapopewa nafasi na Wakenya, huku akisuta wapinzani wao kwa ahadi za uongo.
Yeye amesahau ati aliahidi watoto laptop ndani ya miezi 6, sio? Sasa wale watoto ambao aliwaahidi laptop wamemaliza darasa ya 12, anawapatia wheelbarrow na inatakikana wawe dijitali. Je, hiyo ni ungwana kweli? Sio, ni ujinga? Ahadi ambayo sisi tunapeana ni yale ambayo tayari imeshaangaliwa na wataalamu wetu. Wataalamu wameangalia, sema hii gharama yake ni pesa hii. Kwa mfano ile pesa tunasema tutapatia wale maskini, tunajua tayari jamii maskini ni milioni 2.
Naibu wake Bi Martha Karua amesema ni sharti kwa Wakenya kujitokeza kwa wingi tarehe ya uchaguzi na kupigia kura iwapo wanataka ahadi zilizotolewa na kinara wake kuafikiwa.
Baba amenena, lakini tuelewe zile ahadi ametoa haziwezi fanyika bila kupambana vilivyo na wizi wa mali ya umma, ufisadi na matumishi mbaya. Hiyo ni kazi baba amesema katika Azimio tutapambana na wafisadi wote.
Kwa kile kinachoonekana kutoruhusu mzaha kwa masuala ya uongozi, Karua amemtaka mgombea wa ugavana wa kaunti ya Nairobi Polycarp Igathe kufahamu kuwa hatakubaliwa kwenda kinyume na matakwa ya wananchi iwapo atachaguliwa mwezi ujao.
Igathe, hawa watu wakikupatia kura zao uwe gavana wa Nairobi. Hatutaki kuja hapa kuona taka tena. Tunataka ufanye mipango. Wale wanaishi hapa unaona wamejaribu, wako na nyumba zao nzuri za kuishi, lakini mazingira ni duni. Serikali ya Azimio itafanya bidii kuona ya kwamba mazingira yenu imebadilika.
Hello? Women rep.
Odinga na Karua waliambatana na baadhi ya viongozi wendani wakiwemo mbunge wa Embakasi Babu Owino, mwenzake wa Ruaraka TJ Kajwang na mgombea wa ugavana wa Nairobi Polycarp Igathe katika juu chini za mrengo huo kumpigia debe baada ya umaarufu wake kuonekana kudidimia baada ya mdahalo wa magavana.
Mkipatia wanyakuaji wa ardhi amri, watachukua hii kiwanja yenu. Mkiwapatia idhini, hata pesa yetu watakula yote, tuendelee na njaa. Kama unataka maisha yako ibadilike, kinara ni moja tu anaweza badilisha Kenya, na sio mwingine, ni Raila Amolo Odinga na ile timu yake yote ya Azimio ambayo iko na wale wamepigania Kenya kwa maisha yao yote.
Sisi tuko tayari kumenyana na wale wengine wanaitwa Kenya Kwisha. Juzi wanasema ati oh, Raila anaogopa, anaona tunamshinda. Nasema nafikiri jamaa anaweza kunishinda? Anaweza. Niwaambie yeye, sasa wewe toa watu yako uwanjani na mimi nitoe yangu, tuonane ana kwa ana. Mko tayari? Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mmekataa wheelbarrow? Wangapi mmekataa wheelbarrow? Nione hapa. Mbia Ruto, wheelbarrow peleka Sugoi. Apeleke wapi? Apeleke wapi?
Odinga na msafara wake walizuru maeneo bunge ya Lang'ata, Kibra, Embakasi South, Mathare, Kasarani, Roysambu na Embakasi Central.
Swimming huko ndani yake. Tumeelewana vizuri? Hata uchukuzi wa taka na uchukuzi wa vyoo na kila kitu itakuwa sawa sawa, ili Nairobi Kibra ije iwe safi, mahali safi, sawa?
Hii ni katika jitihada za kujinyakulia kipande kikubwa cha kura milioni 2.2 zilizo katika sajili mpya ya IEBC. Eneo la Nairobi kwa chaguzi tatu zilizopita zimekuwa zikimpigia kura Odinga kwa kiasi kikubwa.